Lakini pia katika shughuli yangu ya mziki haikuwa rahisi kama wengine wanavyodhani. Nimwambia mimi nimezaliwa Tandale, nilivyozaliwa Tandale, hata kwenda kwenye baadhi ya record label wakati natafuta sema kurekodi, kwa sababu nimekulia maisha magumu kabisa. Nilikuwa naishi mimi na mama yangu na bibi yangu na familia yangu pale, lakini wote uwezo hatuna, nawaza natokaje. Nikajaribu kwenda katika record label tofauti tofauti. Kuna rafiki yangu anaitwa Maupi, nadhani yupo hapa, Maulid Piala. Tumeenda mimi na Mau, tumeenda kuomba katika record label tofauti tofauti, watudhamini, watuchukue, wakatukataa, wakasema haiwezekani. Kuna moja ya kituo kikubwa ambacho sasa hivi kina wasanii pia wanafanya vizuri. Nishie kwendaga nikaomba, nikamwambia mimi naweza kuimba, wakanisikiza akasema haujui kuimba. Kweli kabisa. Hapana. Nilienda nikaambiwa mimi kiwango changu bado. Lakini mimi kunikatisha tamaa. Nikamwambia mbona mimi naweza. Nikatoka nikarudi nyumbani, basi nikaendelea kuhangaika hangaika. Ikafika time nikakuta mtu mmoja anaitwa Papa Misifa, nilimuomba leo niwe naye, lakini bahati mbaya ana udhuru kidogo hakuweza kufika. Papa akanisikiliza, akaniambia mdogo wangu nitakusaidia. Ila sasa kwenye kunisaidia kwake, hiyo story yake sasa. Nimefika siku ya kwanza akaniambia ili niweze kukusaidia njoo kesho asubuhi, njoo na mama yako, andika barua ya kazi, afu mfike saa 2 asubuhi. Afu alikuwa kipindi hicho akai kwake anakaa hotelini. Nikamfuata mama nikamwambia mama, kuna mtu anataka kunidhamini kwenye muziki, lakini kaniambia ili niweze kunidhamini niandike barua, niambatanishe na passport size yangu na yake, yangu mimi na yako, afu tumpeleke asubuhi. Mamangu akanisikiliza asubuhi saa 2 tukaenda pale Diwani alikuwa anakaa pale. Tulipoenda pale tukafika tukazungumza naye. Nakumbuka akampigia simu, nani anaitwa? Anaitwa jamaa wa Kinato wale wa Zanzibar. Akampigia akamwambia bwana, kuna bwana mdogo hapa anasema ni hebu msikilize kama anaweza. Kama hawezi kuimba ni mara 10 pesa zangu nikawapelekea watoto yatima. Nikamwimbia jamaa kwenye simu, nikaanza kupiga mistari, jamaa akanisikiliza. Jamaa Kinato akasema dogo anaweza, lakini anaimba kidogo kama Jocelyn kidogo hivi nini. Sasa basi sawa. Akanambia bwana mdogo, umesikia? Nenda kajifunze tena, hakikisha unaimba vizuri. Mimi nasafiri naenda Mwanza. Nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa pili, akaniambia nitarudi mwezi wa 7 tuonane. Mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7. Nikaona hii ngoma ngumu. Nikarudi, mimi sikukata tamaa. Nikaendelea huko na huko huko na huko. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Boni. Nakumbuka siku tulikuwa tuna maji yalikuwa yamejaa, mvua imenyesha, maji yamejaa, tukawa tunasaidia kutoa maji kwenye nyumba. Akaniambia bwana jamaa karudi twenzetu. Tukaenda tena kwake. Tukaenda kwake nini? Kanisikiliza akasema tukutane jioni usiku, njoo Biwani. Jioni usiku ile nikaenda nikamkuta kakaangu Kasimu Mganga, alikuwa na Zedi Anton. Mimi sijatoka kipindi hicho. Kasimu Mganga na Zedi Anton alikuwa pale. Nilipofika pale akasema kwamba jamani, nimemwita kijana anasema anaimba, lakini nataka tumsikilize. Je, anaweza kuimba? Kama hawezi kuimba niambieni. Ikabidi nianze tena kuimba mbele yao. Nikaimba bwana, nisikiza. Nikiimba nyimbo ya kwanza Kasimu asema imba nyingine. Ananiambia Zedi Anton imba nyingine. Nilivyomaliza kuimba, amshukuru Mwenyezi Mungu, Kasimu na Zedi Anton wote walinipokea vizuri. Akamwambia papa jamaa anaweza. Ndio mara ya kwanza akanunulia soda. Haki ya Mungu na mtume. Akanunulia soda. Akaniambia sasa.